Welcome. This is English and Swahili. Number one. Kwa ufupi au kwa ukifupi. Kwa ufupi means in short. In short. Namba mbili, bila kusita. Without hesitation. Without hesitation. Namba tatu, hiyo ni changamoto. That is a challenge. That is a challenge. Number four, nimebadilisha mawazo. I have changed my mind. Number five, ina faida kubwa. It has great benefits. It has great benefits. Great, great, great. Okay. Six, ni jambo la kushangaza. It is surprising. It is surprising. Number seven, siwezi kuthibitisha. I can't confirm. I cannot confirm. Eight, kwa makusudi. On purpose. On purpose. Namba tisa, haina tofauti kubwa. Haina tofauti kubwa. It doesn't make much different. It doesn't make much different. Number 10. Nimepata uzoefu. I have gained experience. I have gained experience. Namba 11. Inaathiri vibaya. Inaathiri vibaya. It affects negatively. It affects negatively. 12. Ni vigumu kuamini. Ni vigumu kuamini. It is hard to believe. It is hard to believe. It is hard to believe. 13. Kwa muda mrefu. Kwa muda mrefu. For a long time. For a long time. Guys, kama huja subscribe, please subscribe, share kwa marafiki zako 10 kwenda WhatsApp, kwenye magrupu yoyote. English and Swahili. Number one, kwa bahati mbaya. Kwa bahati mbaya kwa Kiingereza tunasema unfortunately. Unfortunately. Okay. Number two, kwa mtazamo wangu, in my opinion. In my opinion. Number three, bila shaka. Bila shaka, without a doubt. Without a doubt. Without a doubt. Number four, haina maana. Haina maana. It doesn't make sense. It doesn't make sense. Number five, inawezekana. It is impossible. It is impossible maana yake inawezekana. Namba sita, hali inazidi kuwa mbaya. Hali inazidi kuwa mbaya in Swahili, the situation is getting worse. This situation is getting worse. Namba saba, niko katika harakati za. Niko katika harakati za, labda za maisha. Utasema I am in the process of. I am in the process of. Mfano, nikasema niko katika harakati za maisha. I am in the process of life. Okay? Yeah. Number 8, si rahisi kama inavyoonekana. Si rahisi kama inavyoonekana.
It is not as easy as it seems. Narudia tena. It is not as easy as it seems. It is not as easy as it seems. Okay. Namba 9, nimezoea. Mfano nikasemea nimezoea kupika. Nimezoea kupika. Utasema kwanza neno nimezoea means I am used to it. Nimeizoea. Hapo manake nimeizoea ndo tafsiri yake. For example, nimezoea kupika. Utasema I am used to cook. I am used to cook. Nimezoea. Okay. I am used to cook. Nimezoea kupika. I am used to drive. Nimezoea kwenda. I am used to sleep. Nimezoea kulala. Okay. Na namba 10, inategemeana. It depends. 11, kwa ujumla, general speaking. Kwa ujumla, general, okay. Na 12, kwa upande mwingine. Kwa upande mwingine in English, on the other hand. On the other hand. 13, natarajia, I expect, maanake nategemea au natarajia. Okay. Number 1, kwa kadri ninavyojua. Kwa kadri ninavyojua. As far as I know. As far as I know. Kwa kadri ninavyojua. Namba 2, sio jambo la kawaida. It is not a common thing. It is not a common thing. Namba 3, inahitaji uvumilivu. Inahitaji uvumilivu. It requires patience. It requires patience. Number 4, sina uhakika kabisa. I am not entirely sure. I am not entirely sure. 5. Guys, subscribe kama huja subscribe ili somo lingine tutakalotoa uwe wa kwanza kuliona. Guys, hii tunasema ni upper intermediate level ya juu ya kati kuelekea advanced. Haya maneno anaweza kuyatumia, okay? Number 5, inaonekana kama, it seems like, inaonekana kama wewe ni mgeni. Mfano hivyo, you seems like a stranger here. You seems like a stranger. Umeona eh? Number 6, nimekuwa nikifikiria. Nimekuwa nikifikiria. Utasema I have been au have been thinking. I have been thinking. Nimekuwa nikikufikiria, utasema I have been thinking about you. Okay. Namba 7, hello, hilo linawezekana. Hilo linawezekana, utasema that is quite possible. Nimekwambia hii ni upper-intermediate level ya kati ya juu, kwamba that is quite impossible. Tafsiri yake ni kwamba hilo linawezekana. Number 8, kwa hali yoyote. Kwa hali yoyote, in any case. Kwa hali yoyote ile, in any case. Namba 9, bila kujali, regardless, I mean regardless, bila kujali chochote kile, bila kujali, regardless. 10, siwezi kuvumilia. Siwezi kuvumilia, I can't stand it. Namba 11, nimechoshwa na.
Nimechoshwa na. I am fed up with. Sasa utasema I am fed up with you, labda nimechoshwa na wewe, nimechoshwa na wewe. I am fed up with you. 12, ni vigumu kuelewa. It is difficult to understand. 13, ina mantiki fulani. Ina mantiki fulani. It makes some sense. It makes some sense. Ina mantiki fulani. It makes some sense. Alright, number one. Kwa kweli kabisa. Kwa kweli kabisa. To be honest. Kwa kweli utasema to be honest. Namba mbili, hiyo haikubaliki. That is unacceptable. That is unacceptable. That is unacceptable. Namba tatu, nimegundua kuwa wewe ulinidanganya. Mfano, nimegundua kuwa kwa Kiingereza I have realized that. I have realized that. Tafsiri yake ni kwamba nimegundua kuwa, mfano, nimegundua kuwa wewe ni mzuri. I have realized that you are good. Alright. Number four, unaathiri sana. Inaathiri, sio una. Inaathiri sana. It affects a lot. It affects a lot. Number five, haina umuhimu mkubwa. Haina umuhimu mkubwa. It is not very important. Si muhimu sana. Number six, niko tayari. I am ready. Number seven, siwezi kukubaliana. I cannot agree. I can't agree. Number eight, inaonekana wazi ni kweli. It is clearly seen. Inaonekana wazi. It clearly seen. Namba tisa, nimechukua uamuzi. I have made a decision. I have made a decision. I have made a decision. Number 10, kwa kiwango fulani, to some extent, to some extent. Namba 11, ni muhimu kutambua. It is important to note. Ni muhimu kutambua. It is important to note. 12, hali inaweza kubadilika. Hali inaweza ikabadilika. The situation may change. The situation may change. 13, najaribu kadri niwezavyo. I am trying my best. Najaribu kadri ya uwezo wangu. I am trying my best. 13, najaribu kadri niwezavyo. I am trying my best. Alright?